Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiza atafuatiwa na Mheshimiwa Jacqueline Ngonyani Msongozi. Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi ili nami kwa uchache niweze kuchangia katika miswada hii mitatu iliyoko mbele yetu. Mheshimiwa Spika, awali ya yote naomba kupitia bunge lako hili tukufu nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa udhubutu wake wa kukubali miswada hii iweze kuletwa bungeni. Mheshimiwa Spika, nasema kwa udhubutu kwa sababu ni rais wa kwanza ambaye amethubutu kukubali miswada hii iletwe bungeni na hatimaye tutunge sheria ambazo zitasimama kwa ajili ya demokrasia hapa nchini. Mheshimiwa Spika, nimesema nampongeza kwa sababu kwanza ni mwanamke, na wanaume msinikoti vibaya, wengi wamepita huko ni marais tena wale majiant ambao leo tunaongea kwamba waondoe mfumo dume. Hatujawahi kuona miswada ya aina hii inaletwa bungeni kwa ajili ya kutungiwa sheria. Sasa Mheshimiwa Spika, wakati mjumbe mwenzangu Mheshimiwa Gula anaanza kuchangia, alianza kwa introduction, na kati ya mambo ambayo aliyasema alitolea mfano wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo jinsi ambavyo waliandamana, na akaenda mbali akasema hawakufanya jambo ambalo lilikuwa ni sahihi. Mheshimiwa Spika, tunatambua wote kwamba kuandamana ni takwa la kisheria. Kuandamana sio makosa. Nilitegemea Mheshimiwa Gulamali kwanza hampongeze Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye ndiye ambaye ameruhusu maandamano haya yafanyike ambayo ni ya kikatiba. Sasa hapo hatuangalii kwamba walikosea kuandamana au hawakukosea, lakini tunaangalia ile nia njema ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu demokrasia ambayo hatujawahi kuexperience kwa kipindi cha nyuma. Mheshimiwa Spika, kabla sijaenda kwenye vifungu, mimi niliwahi kuandamana wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita, na niliwahi kuandamana mara mbili. Mheshimiwa Spika, kilichonitokea najua Mungu. Kwanza yale manini yale maji ya washawasha ile iliniwasha mpaka nikashindwa kuelewa na kuelekea ni wapi. Lakini Mheshimiwa Spika, wakati naandamana, maana hapo najitolea mwenyewe mfano mwenyewe. Wakati naandamana Mheshimiwa Spika, badala ya jeshi la polisi kutulinda, yani wale walikuwa wanatukunguta vinu, yani nting nting, unapigwa mpaka unakiona cha moto. Lakini Mheshimiwa Spika, wakati wa uchaguzi mkuu wa 2020 mimi nilikuwa ni mratibu mkuu wa timu ya mgombea wa urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nilizunguka nchi nzima, niliyoyaona kule ndugu zangu, haisee, Mheshimiwa Rais Samia apewe maua yake. Mheshimiwa Spika, naomba sasa niendelee kuchangia. Nitaanza na mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani wa 2023. Mheshimiwa Spika, ibara ya 6 ya mswada inatambua wakurugenzi kuwa kama wasimamizi wa uchaguzi. Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati ya utawala, katiba na sheria. Kama wajumbe tulikaa kwa muda wa kutosha kabisa kudadavua ibara hii ya 6. Mheshimiwa Spika, kabla tujaenda kuwasikiliza wale wadau, sisi wenyewe tulijifungia kwanza kutafakari hawa wakurugenzi kweli wana sifa ya kusimamia uchaguzi ambao Mheshimiwa Rais kwa jinsi unavyomuona mwelekeo wake anahitaji demokrasia, anahitaji haki kutendeka, lakini pia hahitaji kuona wasimamizi wa uchaguzi wanakuwa na upendeleo. Mheshimiwa Spika, Sisi kama wajumbe kwa nia moja tulikubaliana tukasema hawa wakurugenzi wanapaswa kutokusimamia uchaguzi. Kwa maana ya nafasi zao za ukurugenzi hawapaswi kusimamia uchaguzi kwa sababu, Mheshimiwa Spika, uchaguzi uliopita wa 2020 tulishuhudia kwa macho jinsi ambavyo wakurugenzi hawa, Mheshimiwa Spika, waliharibu uchaguzi kabisa kabisa, kiasi kwamba hata wale wagombea ambao walishinda kiuhalali leo hii huku nje unasikika unaambiwa kwamba haukushinda, haukushinda, haukushinda. Mheshimiwa Spika, wewe mwenyewe ni shahidi, pamoja na kwamba ulipambana na kupambana na kupambana kuhakikisha unashinda jimbo la Mbeya mjini, unaweza kujikuta upo kwenye ile pool ya kwamba haukushinda wakati ulishinda. Na hii inatokana na nini? Inatokana na wakurugenzi the way walivyoendesha uchaguzi. Sasa Mheshimiwa Spika, wakati tunapokuwa tunaendelea sasa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, na mama yetu Samia Suluhu Hassan ameonyesha nia njema ya kuruhusu demokrasia.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Ameonyesha nia njema Mheshimiwa Spika.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Agnesta Lambert, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka.
Mheshimiwa Spika, uchaguzi wa mwaka 2020 ni uchaguzi kama zilivyokuwa chaguzi zingine zilizotawaliwa na sheria na katiba ya nchi. Wote waliotangazwa kuwa wameshinda walishinda kwa mujibu wa sheria na kura zilihesabiwa. Mtu ambaye hakuridhika, sheria ile ya uchaguzi ilikuwa inatoa mwanya wa mtu yeyote kukata rufaa kwenda mahakamani. Na uzoefu unaonyesha kwamba vyama vyote, chama tawala na vyama vingine, viliwahi kupeleka kesi mahakamani na waliokuwa wameshinda kwa njia zisizokuwa sahihi, chaguzi lilitenguliwa. Sasa tukiendelea kusikia lugha ya kwamba kuna watu walishinda au walishindwa lakini wakatangazwa wameshinda, lugha hizi ni propaganda ambazo hazina ushahidi wowote wa kisheria. Na mimi ningetaka kumwambia ni vizuri mambo haya tukazungumza mambo yetu na uhakika nayo, badala ya kuzungumza lugha ya kudhani, vinginevyo ingependeza haya mambo yakawa bayana zaidi. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe taarifa.
Waheshimiwa wabunge, utulivu muhimu. Utulivu muhimu. Mheshimiwa Agnesta Lambert, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, hiyo taarifa naikataa, na ni kwa sababu pia namheshimu kwa umri wake. Ningeweza kuambia kwamba inawezekana unajitetea sana, huenda wewe ndio mtu wa kwanza ambao haukushinda. Mheshimiwa Spika, naomba
Ngoja, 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 ngoja. Lazima mambo haya yakae sawa sawa. Mheshimiwa Agnesta Lambert, alichokisema Mheshimiwa Ole Sendeka yuko sahihi, kwa sababu ukisema jambo kama hilo maana yake utatakiwa ulete uthibitisho. Sidhani kama unao wa kuthibitisha kwamba wabunge hawa waliokaa humu ndani hawakushinda. Kwa sababu hiyo, kuliko tuanze huko kwenda kwenye wewe kuleta uthibitisho ambao utakuwa huna maana. Kuna kesi moja si inajulikana jamani, kuna kesi moja mbunge wa Busokelo alishtakiwa na mahakama ikatoa uamuzi, lakini maeneo mengine sijui kama kulikuwa na kesi. Huko nako ule ushahidi uliopelekwa ulionekana hautoshelezi, kwa ndio maana mbunge bado yuko humu ndani. Sasa kwingine kote maana yake anachosema Mheshimiwa Ole Sendeka ndio yuko sahihi. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wa uchaguzi ndani ya nchi upo na mahakama huwa unaenda kule. Maadamu hakuna walioenda, ushahidi ukaonekana na uchaguzi ukatenguliwa, basi ule ndio utaratibu. Kwa sababu ukisisitiza maana yake sasa kwa kanuni zetu mimi nitataka ulete ushahidi tu. Kukataa taarifa ni swala moja. Ameenda baada ya kuikataa taarifa. Amesema huenda Mheshimiwa Ole Sendeka ndio ni kati ya hao ambao hawakushinda. Muwe mnasikiliza vizuri. Muwe mnasikiliza vizuri. Akisimama hapa akisema anataka ushahidi, ndio msome kanuni. Neno huenda, hata mimi hapa ukinitolea mfano ukaniambia huenda, maana yake nini? Kwa hiyo tufuate utaratibu tuliojiwekea wenyewe. Mheshimiwa Agnesta Lambert, endelea na mchango wako. Endelea na mchango kabla sijafuta hayo maneno. Lazima yaondoke kwenye taarifa rasmi za Bunge. Mheshimiwa Agnesta Lambert.
Umenielekeza nifute maneno, si ndio? Asante sana kwa kunisaidia Mheshimiwa Spika, asante kwa upendo wako. Nimeikataa. Mheshimiwa Spika,
Waheshimiwa wabunge, mnamchanganya mchangiaji. Mnamchanganya mchangiaji na humu ndani kuna viti vingi viko wazi. Mkiendelea hivyo itabidi nimhamishe akasimame mahali pengine ili achangie kwa uhuru. Maana sasa anabaki anawasikiliza ninyi, nimepokea, nimefanya nini, nimepokea. Sio utaratibu mzuri. Mpeni nafasi ili hoja yake ikae vizuri. Mheshimiwa Agnesta Lambert.
Mheshimiwa Spika, naomba niendelee. Mheshimiwa Spika, nilikuwa bado nipo kwenye hiyo ibara ya 6 ya mswada, na Mheshimiwa Spika, nilijaribu kuelezea historia ya wakurugenzi ili tufahamu na tuelewe ni kwa nini tunasema wakurugenzi hawa kwa sasa wananchi hawawezi kuwa na imani. Na ndio maana katika taarifa yetu ya utawala, katiba na sheria tumeshauri mambo kadha wa kadha. Tumesema Mheshimiwa Spika kwamba tume iweze kuteua watumishi wa umma, na wakati inateua hao watumishi wa umma, Mheshimiwa Spika, ifanye vetting ya hali ya juu ya kuhakikisha hao wasimamizi ambao ni watumishi wa umma ni wale ambao kwanza hawana ukada kabisa wa vyama vya siasa. Na Mheshimiwa Spika, nasema haya kwa sababu tunafahamu na tunatambua majority ya wakurugenzi waliopo sasa ni wale ambao walishiriki kwenye kura za maoni.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Agnesta Lambert, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Esther Bulaya.
Nilikuwa nampa taarifa Mheshimiwa Agnesta Lambert kwa mchango wake mzuri anaoendelea nao kwamba jimbo la Bunda mjini mwaka 2020 mkurugenzi wake aligombea kura za maoni Mtama, akachapwa na Nape, akaja kunitangaza mimi. Imagine, taarifa nakupa.
Waheshimiwa wabunge, tusiendeleze mvutano. Ulitangazwa nini Mheshimiwa Esther Bulaya? Ulitangazwa nini?
Nimesema I imagine, yani ndo anakuja aje anitangaze mimi.
Waheshimiwa wabunge, wewe unaongelea uchaguzi wa 2020 na nimetoka hapa kutoa maelezo mazuri kabisa. Nadhani hakuna sababu ya kuvutana kwenye hoja hii. Ama mkitaka kunyoka nayo tunyoke nayo basi tufike mwisho. Mheshimiwa Esther Bulaya, taarifa yako futa mwenyewe. Haya, futa.
Sijajua nifute kwenye kipengele kipi, maana kweli aligombea Mtama akawa akaja kuwa mkurugenzi.
Futa yote kwa sababu sio hoja ya Mheshimiwa Agnesta Lambert.
Sio ya wakurugenzi kumbe.
Futa yote, futa yote taarifa yako kwa sababu unarejea kule nilikotoa maelezo marefu kuhusu uchaguzi wa 2020.
Sikuwepo mimi, sikukusikia. Mimi sikukusikia.
Sasa umenisikia, futa taarifa yako mwenyewe.
Inavyokupendeza wewe naondoa.
Futa mwenyewe. Futa mwenyewe.
Mheshimiwa Spika, simesema ulivyopenda wewe nimeifuta.
Futa mwenyewe. Ya Agnesta Lambert nimefuta mie, hii futa mwenyewe. Mheshimiwa Esther Bulaya, futa taarifa yako.
Haya madam, nimefuta.
Mheshimiwa Agnesta Lambert, endelea na mchango wako.
Mheshimiwa Spika, naomba niendelee, lakini ikikupendeza naomba unilindie kidogo kwa muda, maana kameenda sana. Mheshimiwa Spika, come on.
Taarifa. Taarifa. Shabiby hapa, nipo.
Hata sijaanza kuongea. Mheshimiwa Spika, niendelee.
Mheshimiwa Agnesta Lambert, Waheshimiwa Bunge, hii ni taarifa ya mwisho kwa Mheshimiwa Agnesta Lambert. Mheshimiwa Shabiby
Mheshimiwa, naomba mchangiaji afute kauli yake vizuri, kwa sababu amesema kwamba anafuta jinsi ulivyomuelekeza. Sisi humu hatujashinda kwa magendo, tumeshinda kihalali. Aifute vizuri hiyo kauli.
amefuta, amesema nafuta. Kwa hiyo ile inatosheleza kufuta. Mheshimiwa Agnesta Lambert, malizia mchango wako.
Yaani hata sijaanza. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nasema Kwamba kwa kuwa tume imepewa uhuru na kamati imeshauri kwamba waweze kuteua watumishi wa umma wengine ambao watakuwa na vigezo ambavyo tumevieleza kama kamati ili waweze kusimamia hizi chaguzi, na mwisho wa siku ile ile nia njema ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan iweze kuonekana kwa matendo na sio katika maandishi. Mheshimiwa Spika, nashauri tume ifanye vetting ya kutosha ili kuwapata wasimamizi wa uchaguzi wasio na ukada kama jinsi nilivyosema pale awali. Mheshimiwa Spika, naomba niende sasa ibara ya 10 ya mswada. Mheshimiwa Spika, ibara hii imeweka bayana masuala ambayo yatamwondolea mtu kupiga kura. Mheshimiwa Spika, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inamtambua mahabusu pamoja na wafungwa wa makosa fulani fulani kwamba wana haki ya kupiga kura. Mheshimiwa Spika, haijawahi kutokea hapa nchini tukaona mahabusu na wafungwa ambao wana makosa ambayo katiba inawatambua kwamba wanaweza wakapiga kura wakiwa wanapiga kura. Mheshimiwa Spika, naomba kwa haraka nikuainishie masuala ambayo yanaweza kumkosesha mtu sifa ya kuandikishwa na kuwa mpiga kura. Mosi, kuwa chini ya kiapo cha utii kwa nchi nyingine. Mbili, kutokuwa na akili timamu. Tatu, kutiwa hatiani na kosa ambalo adhabu yake ni kifo, hao wanatumikia kifungo cha zaidi ya miezi 6. Na mwisho ni kutenda makosa ya uchaguzi na hivyo mtu huyo kupoteza sifa. Mheshimiwa Spika, katika ibara hii utaona jinsi ambavyo mahabusu wanapaswa kupiga kura. Sasa Mheshimiwa Spika, kwa sababu jambo hili ni geni lakini lipo kikatiba, nilikuwa na shauri kwa kuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan nia ya mswada huu kuuleta na kuruhusu uje hapa bungeni ni hili demokrasia na haki ionekane vimetendeka. Na shauri Mheshimiwa Spika kwamba tunapokuwa tunaingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa, tunapokuwa tunaingia katika uchaguzi mkuu wa 2025, basi mahabusu hawa ambao katiba imewaruhusu wapige kura, Mheshimiwa Spika, tuwape haki yao ya kikatiba waweze kupiga kura, na kwa maana nyingine wapewe haki ya kuandikishwa, lakini pili waruhusiwe kupiga kura kuwachagua viongozi ambao wanaona wanafaa kuwaongoza. Mheshimiwa Spika, kwa haraka haraka nikupe mifano ya baadhi ya nchi chache kabisa ambazo waliweka sheria hii ya mahabusu kupiga kura na sasa hivi wanaitekeleza, tofauti na sisi hapa Tanzania. Mheshimiwa Spika, sheria ipo lakini haitekelezekeki. Kwanza, South Africa mnamo mwaka 1994 walianza kupractice hii sheria. Nchi ya Ghana mnamo 2010 walianza kupractice hii sheria ya mahabusu kupiga kura. Na Mheshimiwa Spika, Kenya majirani zetu mnamo 2010 wameanza kupractice moja kwa moja sheria hii ya kuwaruhusu mahabusu waweze kupiga kura, kwa sababu sifa pekee inayomuondolea mahabusu kutokupiga kura ni ikiwa sio raia wa Tanzania.
Taarifa. Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Basi mniacheni.
Mheshimiwa Getere, mbunge alikuwa ameshapewa taarifa tatu tayari. Mheshimiwa Agnesta Lambert.
Ibara ya 135. Mheshimiwa Spika, wakati tunafanya uchambuzi wa mswada huu, sisi kama wajumbe wa kamati tuliona kwamba ni vema ikawepo ibara, ikawepo sheria ambayo Mheshimiwa Spika ambayo itakuwa ni mahususi itakayobaini kosa na adhabu kwa kosa la unyanyasaji wa kijinsia. Mheshimiwa Spika, wenzangu wamechangia sana kuhusiana na unyanyasaji wa kijinsia kwa maana ya nje, mtu umeshatoka nje kwenye uchaguzi na vitu kama hivyo. Lakini Mheshimiwa Spika, nilieleze bunge lako tukufu, unyanyasaji wa kijinsia hauanzii nje, unaanzia ndani ya vyama vyetu. Ndani ya vyama vyetu unyanyasaji wa kijinsia unaonekana moja kwa moja na hususan kipindi cha uchaguzi. Mheshimiwa Spika, mimi ambaye naongea mbele yako ni mfano unaoishi. Niligombea kura za maoni ndani ya chama changu na niliweza kushinda kura, nikawapiga kwa mbali sana wanaume, na nilikuwa ni mwanamke peke yake ambaye nilishinda kura ya maoni. Lakini Mheshimiwa Spika, Hili ambalo naliongea, ambalo nimelipitia, lipo kwenye vyama vyote vya siasa. Ndio maana nimesema tuanzie ndani halafu tuende nje. Mheshimiwa Spika, tunaposema kwamba tunataka kutengeneza au kuweka usawa wa kijinsia, lazima tuangalie namna ya kuhakikisha tunatenda haki, tunaondoa unyanyasaji wa kijinsia kutoka ndani ya vyama vyetu. Mimi Mheshimiwa Spika, niliposhinda kura za maoni nilikatwa.
Muda wako umekwisha Mheshimiwa.
Naomba dakika moja Mheshimiwa Spika, dakika moja.
Dakika moja, malizia.
Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba kama inawezekana kuwepo utaratibu kabisa wa kupeleka kwenye vyama vyetu hivi kwamba mfano mwanamke, mimi nimepambana, nimeshinda kura ya maoni, si nimewabwaga wanaume jamani, you let me go. Kwa nini uniweke pembeni halafu andeni mnakuja mnatuambia nyie si wanawake mna fursa za viti maalum? Viti maalum sio hisani. Na actually Mheshimiwa Spika, watu wanadhani kwamba kupata ubunge wa viti maalum ni rahisi, ni ngumu. Kumshawishi mwanamke haweze kukuchagua ni ngumu sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiona mwanamke amemshawishi mwanamke mwenzake amemchagua, I say huyo ni mwamba kabisa mheshimiwa. Na mheshimiwa, namaliza Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tunapokwenda nje sasa ya tuko kwenye chaguzi, unyanyasaji wa kijinsia umekithiri sana. Na niseme hususan kwa sisi wanawake. Unakuta unagombea jimbo. Mheshimiwa Spika, umegombea. Wenzangu hapa umegombea, akina mama huko umegombea. Unyanyasaji wa maneno ya kuondolewa utu wa mwanamke imekuwa ni jambo kubwa sana na watu wanalifanya. Na Mheshimiwa Spika, hadi ndoa za wengine zimeweza kuvunjika. Unakuta mimi ni mwanasiasa, nina uvumilivu wa kisiasa. Mume wangu anakwenda kuambiwa kwamba yule mwanamke mnamwona pale juu anahutubia yule, anatembea na wanaume 200 na wote tunawajua. Sio? Sasa unakuta mimi na uvumilivu kwa sababu najua ni siasa.
Asante sana.
What about my husband? What about my wife? Kwa hiyo unakuta wanawake wanashindwa kujitoa kwenda kugombea kwa kuhofia mambo mbalimbali yakiwemo masuala yao ya ndoa.
Aya, asante sana.
Mheshimiwa.
Asante sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.